Alhamdulillah, timu inaendelea vizuri. Jana tumesafiri, tumefika salama, tulifanya mazoezi ya kwanza. Nadhani meneja ametoa ufafanuzi zaidi. Tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Ukweli ni kwamba hatuko 100% kiafya, but tunapambana na tuko tayari kucheza kesho. Zaidi ya wachezaji 16 pamoja na baadhi ya technical bench wanne walikuwa wanaumwa, but saizi tumepata nafuu, tumechukua dawa, tuna nguvu ya kutosha, tuko tayari kutetea points 3 kesho. Nadhani afya hauwezi kuanza kuhoji kikosi kipana ukiwa na wachezaji 16 na umesafiri na wachezaji 22, jiulize utachezaje mechi kivipi? Una watu 6-7 tu wako tayari kucheza. So swala sio kikosi kipana, swala ni afya ya wale wachezaji ambao walikuwa tayari kucheza. Kama 90% ya timu ilikuwa inaumwa, hawezi kucheza. Na bahati nzuri TFF na bodi ya ligi walielewa, na sio Simba tu, kuna baadhi ya timu nyingine pia walikuwa na changamoto za kiafya. Alhamdulillah, saizi wote wako sawa, watu wako sawa. Mimi ningependa hiki tumeshapita, kwa wale ambao tulisameana imeshapita, na nadhani utaratibu mpya lazima itolewe kwa ajili ya kuingia VVIP kama wanavyofanya Ulaya na nchi mbalimbali. Ndio maana hukuniona uwanjani, nilikuwa naangalia nyumbani na familia. Ndio. Mimi ningependa, nadhani nimeshatoa ufafanuzi wiki mbili iliyopita kwenye mitandao ya kijamii na imeshapita. Sasa hizi tu focus kwenye mechi ya kesho. Nimerudi, nilikuwa kwenye ziara, nilikuwa Doha, Qatar. Nilienda kushiriki kwenye Arab Cup wiki iliyopita, ilikuwa Jumamosi. Jana nilikuwa kwenye mechi ya Al Ahly na Raja Casablanca, ndo nimeingia leo. Na kitu kikubwa cha ziara hii ilikuwa kuangalia viwanja kule, kujenga mahusiano na vilabu mbalimbali na kuangalia namna bora Simba tunaweza kujenga uwanja wetu. Ndio maana tumeenda kwenye nchi ambayo itashiriki kwenye World Cup ili tujue vipi tunaweza kuboresha zaidi ile miundombinu yetu hivi karibuni. Kama nilivyosema wiki iliyopita, tunaenda kutangaza mwezi wa kwanza ile format kwa ujumla, uwanja wetu itakuwaje, tutaijengaje. Na kitu cha kwanza ni kuangalia sample. Tunaenda kutafuta nini? Kuna nini iko kule duniani ambao Simba tunapaswa kuboresha, kuangalia, kujifunza kupitia kwao. Ndio maana nimeenda Doha na leo nimerudi na vitu mbalimbali, na tutakuwa nakaa na kamati hivi karibuni kuhusu ujenzi wa ile project.
Mpaka sasa hivi sasa tumefikia wapi tangu tumeanza mchakato wa donation yetu? Unaonaje hali inavyoenda?
Mimi naona kulikuwa na mwamko mkubwa.
Tunafikia target yetu?
Hatuja push sana, but ukiangalia kwenye mitandao, ukiangalia namna washabiki wetu wamechangia, tumeshavuka milioni 40 ndani ya siku 5-6. Inaonesha upendo wa hali ya juu, inaonesha kwamba watu walikuwa na tamani kitu, ilikuwa na usumbua. Na sio kwamba club haina uwezo, watu walikuwa na ile nia ya kusaidia. Leo ukiangalia hata Al Ahly, Zamalek walikuwa wanajenga uwanja wao, but kupitia michango ya washabiki wao pia. Kwa sababu washabiki walitaka kuona kwamba wao pia wana invest kidogo kwenye ujenzi wa uwanja. Ndio maana tumewapa washabiki wetu ile fursa na inaendelea vizuri. Mimi ningependa kuwasisitiza wadau wetu, washabiki wetu waendelee kwenye campaign. Hii ni Simba yetu, tunatafuta uwanja wetu, na hivi karibuni Mungu akipenda tutaanza project ya ujenzi. Asante, asante. Haya, asante.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.